Maandamano atakapokuwa yanaanza watakuwa ange kabisa kwanza nao. Naomba nizungumze na mmoja hapa. Njoo hivi kama unataka kuzungumza nasi, utuambie siku ya leo. Simama hapa. Wewe utakuwa unashiriki kwenye maandamano na inaanza saa ngapi? Anza jina lako kwanza.
Jina langu naitwa Nelson Mandela. Maandamano itaanza saa 6. Bado tunaangalia dalili, ndio mmoja wameleta maskari wengi sana.
Na wale vijana ambao wanavunja maduka ya watu na kuwaibia, unawaambia nini?
Hiyo ndio tunawakataza, tunataka maandamano, peaceful maandamano. Hiyo ndio tunataka.
Haya, mwingine kabisa, zungumza nasi kwa haraka haraka, maoni yako siku ya leo na unaambia nini rais, kwa sababu maandamano haya ni ya kutaka kupata sikio la rais.
Maoni yangu mimi nataka kusema hivi.
Anza na jina.
Kwa jina naitwa Anton. Mimi nataka kusema Anton Nyagaka.
Anthony nani?
Maandamano haya ni ya amani. Sasa polisi ndio wanaharibu hii maandamano.
Kuja huko.
Zakayo ashuke na maisha yaendelee na maisha irudi chini. Huyu Zakayo yeye hataki kusikia, si ashuke chini.
Wewe ni nini bwana?
Akuje chini na maandamano itatulia. Asanteni.
Asante sana. Mwisho kabisa, maoni yako haraka haraka. Anza kwa jina.
Kwa jina naitwa David Amai, mkaaji wa Nairobi. Na naambia Zakayo hivi, amefanya watu wameathirika. Kitu ya kwanza alibomolea wale watu wanaitwa masola. Hiyo kitu bado iko kwa hasira kwa sisi. Na kitu kingine, mapolisi wanaua ovyo ovyo. Hata hana adabu, anaongea vibaya kwa serikali.
Tueleze tu, unataka rais afanye nini kwa sasa?
Ile kitu anafaa afanya, asikize vijana vile wanasema. Hao watu wezi wenye wako kwa government wamemzunguka wote. Awatoe. Hiyo ndio tutafikiria vitu zingine kuongea na yeye.
Mwisho kabisa, kijana, tutaongea nawe baadaye. Wacha niongee na huyu bro wako hapa mbele kwanza. Haya, maoni yako haraka haraka, utuambie rais afanye nini?
Kwa majina naitwa James. Mi ile kitu nataka afanye ni a create conducive environment ya watu wafanye biashara. Hiyo tu. Sina story. Hata kuua vijana.
Haya, mwisho kabisa, zungumza nasi hapa haraka haraka, jina lako, maoni yako.
Okay, naitwa Dadson Malenya. Mimi ni mkaaji hapa Nairobi. Mimi naomba rais kile afanya ni atekeleze yale majukumu anafaa ite vijana, awaambie afanye. Atekeleze kwanza, site vijana. Yeye aifanye, sisi tuone matendo yake. Taridhika nayo na kila si hivyo hakuna kutulia. Ni hivyo tu.
Hakuna kuongea, afanye kazi.
Afanye kazi yake vile anafaa afanye. Kama ni kufanya mipango zake, azifanye zote tuzione amefanya hatua fulani ndio ameweka pale na pale. Tutaridhika. Lakini si kuja kutuita, tumezoea. Anatuita, anatuweka pale, anatuongesha, anadanganya, anatuweka box, narudi anatulia chini. Lakini akitenda tukiyaona tunaridhika nayo.
Asante sana. Kwa sababu ya muda, naomba nikatizie hapa. Tutakuwa tunazungumza nyinyi baadaye, lakini hali ndio hiyo katika eneo hili. Kwa hivyo nitakuwa nakupeleka moja kwa moja hadi